Nimeambiwa kwamba hapa kuna mkuu wa mkoa anaitwa Juma Zuberi. Sio utamaduni, sio desturi, sheria imekataza. Sasa naambiwa huyu mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, yeye anapanda kwenye majukwaa kuombea kura wagombea wa Chama cha Mapinduzi. Na juzi nasikia alikwenda huko kumwombea kura mgombea wa CCM wa Kavuu, akapata ajali, sasa hivi ni mgonjwa. Sisi ni wanadamu, tunamwombea apone haraka. Lakini nataka nimwambie Bwana Juma Homera kwamba iwe ni mwanzo na mwisho kupanda majukwaa ya CCM kuombea kura wagombea. Akiendelea tutamshitaki yeye kama mtu binafsi, kama Juma Zuberi Homera, tutamshtaki yeye mahakamani kama mtu binafsi, kwa sababu anakanyaga sheria za nchi makusudi. Na hao wagombea wa CCM wanaoruhusu mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya kupanda jukwaani, sisi tunaweka rekodi ya kila kitu. Ikitokea kwa bahati mbaya wakawa wametangazwa washindi, wajiandae kwenda mahakamani, kwa sababu hiyo ni kesi nyepesi kabisa, kwamba amefanyiwa kampeni na mgombea na mtu ambaye hastahili. Kwa hata wagombea wa CCM wanapaswa wawakimbize hao wakuu wa mikoa viherehere wanaotaka kujipendekeza kwa Magufuli kwa kuonekana kwamba wanafanya kampeni. Lakini pili, nimeambiwa, sijui kama ni kweli, kwamba huyu mkuu wa mkoa analazimisha wafanyabiashara wa Mpanda waichangie CCM, na wafanyabiashara ambao hawachangii anawapelekea TRA kwa ajili ya kuwabambikizia kesi. Mimi namuonya, na ninajua hapa wapo watu wa usalama, waende kamwambie, wamwambieni Juma Zuberi Homera, Zitto Zuberi Kabwe, tunachangia jina moja, anakuonya. Ninamuonya aache mambo haya. Yeye kazi yake ni ukuu wa mkoa, aifanye hiyo kazi. Kazi yenyewe inaisha tarehe 28, sababu sisi mara baada ya uchaguzi wakuu wa mikoa watakuwa wanachaguliwa na wananchi. Hakuna mambo ya wakuu wa mikoa kuteuliwa teuliwa hapa na watu ovyo ovyo. Mtu anatoka huko alikotoka hatupajui, sio alikuwa DC wapi huko mabonde kuinama huko, anakuja hapa anataka kujifanya yeye ndo mtemi, yeye ndo anataka kuicontrol Katavi, anajidanganya. Mwambieni anajidanganya. Aache watu wa Mpanda, watu wa Katavi wachague viongozi wanaowataka kwa mujibu wa sheria. Yeye kazi yake ya ukuu wa mkoa asubiri inamaliza muda wake, siku ndio zinaishia hivyo, aanze kupaki mizigo yake, kwa sababu mabadiliko makubwa yanakuja katika nchi yetu. Wananchi wa Mpanda, nimetumia muda mrefu kueleza changamoto tulizonazo za miaka 5 iliyopita na nini tutafanya ili tuweze kuleta mabadiliko. Tumeeleza matatizo na majawabu ya hayo matatizo. Tumewaeleza tutakaofanya kwenye kilimo, kuruhusu wakulima kuuza mazao kwa yeyote wanayotaka, kwa bei wanayotaka na kulipwa hapo hapo. Tumewaeleza mabadiliko kwenye elimu, watoto wanaomaliza, vijana wetu wanaomaliza vyuo vikuu kutomaliza na mikopo na mikopo yote kufutwa. Tumewaeleza tutakachofanya kwenye afya, kuhakikisha tunaondoa afya kuwa bidhaa inayouzwa kama nyanya sokoni na kuifanya afya kuwa haki ya msingi na kila Mtanzania kuwa na bima ya afya. Tumeeleza ni namna gani ambavyo tutafanya mabadiliko ya kiutawala, Tutalipa fidia watu ambao wameonewa na kadhalika. Naamini haya ni mambo ambayo yanaweza yakaibadilisha nchi yetu, pamoja na mambo mengine ikiwemo katiba mpya na kadhalika. Sasa nije kwenye jambo la msingi kabisa ambalo nakwenda kulimalizia, nalo ni umoja wa vyama vya upinzani. Miaka mitano hii tumeumia sana. Tutakuwa ni watu wa ajabu sana sisi ambao tulioumizwa, twende tukapambane na adui kila mtu kivyake. Tutakuwa ni watu wa ajabu sana. Haiwezekani sisi ambao tumeumizwa, tumefungwa, tumefukuzwa bungeni, tumezuiwa kuongea bungeni, sasa mmesha mkimbiza sungura ametoka, kila mtu anaanza kurusha mshale wake, hata mishale yote inamkosa. Hatuwezi kufanya kosa hilo. Kwa hiyo viongozi tumekuwa kwenye mazungumzo kwa muda mrefu, lakini pili, mazungumzo ambayo yanazingatia kukwepa mitego ya kisheria ambayo serikali ya Magufuli imetuwekea. Serikali inataka vyama vinavyotaka kushirikiana vipeleke makubaliano ya mashirikiano kwa msajili wa vyama ambao wote tunajua ni kada wa Chama cha Mapinduzi. Tumekwepa mitego hiyo na tumekubaliana. Tumekubaliana kwanza kwenye maeneo, na ameeleza hapa vizuri katibu wa Chadema wa mkoa, kwenye kata zenu yale maeneo ambayo unakuta kuna mgombea wa ACT wa Chadema hayupo au kuna mgombea wa Chadema wa ACT hayupo, tafadhali wewe mwana Chadema, wewe mwana ACT, hakikisha unaenda kupiga kura kwa mgombea wa ama ACT au wa Chadema kulingana na nani ambayo yuko hapo. Na hapa Katavi kuna kata nyingi sana za namna hiyo. Mimi mwenyewe nilikuwa Karema leo, sisi hatuna mgombea udiwani pale, tumemnadi mgombea udiwani wa Chadema pale. Na mmeona hapa katibu wa mkoa wa Chadema kata ya Kashaulili amemnadi mgombea wa ACT Wazalendo. Kwa hiyo kata zote ambazo kuna wagombea wa mmoja mmoja, huo ndio mtaratibu ambao tunakwenda nao. Kata nyingine ambazo tuko pamoja wote tupo, kuna mambo mawili ambayo lazima yafanyike. Moja, viongozi wa majimbo wakae waainishe mgombea ambaye wanamuona anaweza akashinda kumshinda wa CCM, ndio huyo apigiwe kampeni ili aweze kwenda kushinda. Lakini pale ambapo viongozi wameshindwana, maana kuna maeneo ambayo viongozi kila mtu anamuona mgombea wake ndio bora zaidi, si ndio? Au mgombea anajiona yeye ndio bora zaidi, si ndio? Wananchi nyinyi mtumie hekima na busara, na mmejaliwa sana hekima na busara. Angalieni mgombea mwenye uwezo wa kushinda mgombea wa CCM, huyo ndio mwende mkampigie kura bila kujali vyama vyenu. Nafasi za ubunge ni hivyo hivyo, utaratibu huo huo ambao tumeutumia kwenye nafasi za udiwani. Lakini kwa hapa Katavi, na nianze na hapa Mpanda mjini, sisi kama viongozi wa ACT tumetafakari sana na tumetazama hatma ya jimbo hili, jimbo ambalo mara mbili mfululizo limepigia mbunge wa upinzani, na mwaka 2015 tukapoteza likaenda kwa mbunge wa CCM. Hatutaki turudie makosa.
Tunataka jimbo hili lirudi upinzani, na sisi hatujali upinzani wa ACT, wa Chadema, tunachokitaka lirudi nini? Kwa hiyo sisi ACT tumeamua kwamba wanachama wetu wote na wapenzi wetu, mpigieni kura mgombea wa Chadema Rhoda Konchela. Nyote mkifanya hivyo, maana yake ni kwamba tutashinda jimbo hili, na lengo letu ni kushinda jimbo hili. Na viongozi na nyinyi mkijipanga vizuri kwenye ngazi za kata, tunaichukua manispaa ya Mpanda. Na mkishinda ubunge bila manispaa, kazi ya mbunge itakuwa ngumu sana. Kwa ni lazima kata zote 15 za manispaa hii muhakikishe kura zinakwenda kwa mgombea mmoja wa upinzani dhidi ya mgombea wa Chama cha Mapinduzi, ili tupate kata nyingi, meya atoke upinzani. Na naamini kabisa kwamba vyama vyetu hivi vina watu wazuri, wazoefu ambao wana uwezo wa kuongoza, na viongozi hao watagawana hizo nafasi bila shida yoyote, kwa sababu inawezekana. Mimi nimefanya kazi na Rhoda bungeni, amenikuta bungeni, yeye akiwa mbunge wa viti maalum, mimi nikiwa mbunge wa kuchaguliwa kutoka Kigoma. Ni binti ambaye anaipenda Mpanda, anaipenda Katavi, ana uwezo wa kuwa mbunge mzuri. Licha ya kwamba yeye yuko Chadema na mimi ni kiongozi wa ACT, lakini mara kadhaa alipokuwa anajiandaa kutoa hoja zake ndani ya bunge au kuandaa maswali yake, yale ambayo alikuwa anaona mimi na maarifa nayo zaidi, alikuwa anakuja kwenye kiti changu ananiomba ushauri na mshauri namna ya kwenda. Kwa hiyo ni binti ambaye anachukua ushauri, anafaa kuwa mbunge wenu. Lakini pili ni mpiganaji, amepita kwenye vikwazo vingi sana, kwa hiyo ana uwezo wa kuwawakilisha vizuri. Na mkishirikiana pamoja timu ya ACT Wazalendo na timu ya Chadema kwenye ngazi ya madiwani na ngazi ya mbunge, naamini Mpanda itakuwa bora kuliko ilivyo sasa, na mtaweza kupiga hatua kubwa sana. Kwa hiyo nawaomba, kama kulikuwa kuna tofauti zozote za kisiasa, CCM ni mbaya zaidi kuliko ubaya tulionao sisi miongoni mwetu. Kwa hiyo nawaomba sana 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 wanachama wa ACT, wapenzi wa ACT, mpeni kura mgombea ubunge wa Chadema wa jimbo la Mpanda mjini, dada yetu Rhoda Konchela. Wangapi wanakubaliana na mimi? Asanteni sana na washukuru sana. Tuna majimbo matatu yalobakia, sababu jimbo moja hapa Mpanda, hapa Katavi, CCM walifanya figisu wakapita bila kupingwa kwa Waziri Kamwelwe. Majimbo mengine manne yaliyobakia, mojawapo ndio hili la Mpanda mjini, ambao nimeshawapa maelekezo namna ya kufanya ili tuweke kura kwenye kapu moja zisigawanyike. Jimbo la Kavuu, mgombea wa CCM anapambana na mgombea mmoja tu wa upinzani, mgombea wa Chadema. Kwa hiyo wana ACT mlioko hapa ambao mnapigia kura Kavu. Kavu ndo Mpimbwe. Kibaoni kule kwa mzee. Nendeni mkapige kura kwa upinzani, kapigeni kura kwa Chadema kule, ili tuweze kushinda jimbo lile. Majimbo mawili yaliyobakia, jimbo la Mpanda vijijini na jimbo la Nsimbo, na nimekwenda jana na leo. Jana nilikuwa Nsimbo anapogombea Philip Malak, nafahamu kwamba Chadema wanamgombea kule, na Mpanda vijijini anagombea dada yetu Juliana.